Baraza la Usalama la Taifa Barabarani linategemea kuadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani itakayofanyikia Dodoma kuanzia Agosti 26, lengo ikiwa ni kuzidi kupeana elimu, kuhamasishana, kukumbushana namna nzuri ya kutumia barabara pamoja na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepukana na ajali. Hayo yamesemwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Ramadhani Ngazi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwamba tumekutana hapa kutangazia umma wa Tanzania na nje ya nchi yetu pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na forum ambazo mko nazo, weza kupitia television zenu, radio zenu, magazeti, online TV, YouTube na forum nyingi sana ambazo zinasikika kuwatangazia umma huo kwamba Baraza la Usalama la Taifa Barabarani mwaka huu liko hapa Dodoma kuadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Hii ni wiki muhimu kwetu watumiaji wa barabara, na ukizingatia kila mtu kila siku huwa haachi kutumia barabara zetu unless kama labda anaumwa, lakini pia kama unaumwa ukienda hospitalini utatoka nyumbani utatumia barabara. Kwa barabara ni sekta muhimu sana sana katika maisha ya mwanadamu, na unapotumia barabara ni lazima uhakikishe kwamba unafuata kanuni, sheria na utaratibu wote wa barabarani. Sasa kwa nini kuna wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani? Kwanza niseme kwamba wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani inaandaliwa na chombo muhimu kabisa kinaitwa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Ile wiki yenyewe kuna chombo ndo kinaandaa shughuli hiyo, na chombo hicho ndo kimetimiza miaka 50 sasa. Na baraza liko hapa kisheria. Tunao sheria inaitwa Sheria ya Usalama Barabarani, ndio inatengeneza chombo hicho au inaunda chombo hicho cha usalama barabarani. Kama ni oversea body, ni bodi ambayo inaangalia na kucoordinate, kuunganisha shughuli zote za usalama barabarani. Nafahamu kwamba barabarani wadau ni wengi mno, lakini lazima katika nchi kuwepo na central body au agency yoyote ambayo itashughulika kucoordinate. Sasa hapo kwetu ile agency ndio inaitwa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, na lenyewe tangu limeanzishwa ni zaidi ya miaka 50 sasa. Sasa ile jubilee yenyewe inafanyika hapa Dodoma, na kwa kuwa wao ndio waandaaji Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ipo kila mwaka, tumeamua sasa ile jubilee tuunganishe na maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Kwa nini kuna wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani? Hii ni wiki maalum kwa ajili ya kukutana na wadau wote wa usalama barabarani, kukumbushana, kuhamasishana na kuelimishana namna nzuri ya kutumia barabara zetu, lakini namna nzuri ya kufuata sheria za usalama barabarani na namna nzuri ya kufuata taratibu, ili mwisho wa siku tuweze kuachieve au kufikia ile lengo letu kubwa kabisa ambalo ni kuepuka ajali za usalama barabarani. Na ikiwezekana ndoto zetu hasa ni kuona kwamba kuanzia Januari hadi Disemba ya kila mwaka hakuna hata ajali moja inayojitokeza. Hiyo ndio dream, kwamba mtu yote anapoishi anakuwa na ndoto za kutaka kufikia malengo. Kwa lengo letu kubwa ni kuona siku moja nchi yetu inaanza kutoka Januari hadi Disemba ya kila mwaka haturipoti ajali yoyote. Tunajua bado ajali ni janga kubwa na ambalo lina cost maisha ya watu, watu wanapoteza maisha yao, lakini wengine wanapata ulemavu na vyombo kuharibika na wakati mwingine hata miundombinu kuharibika. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinalifanya taifa letu lifikirie na kuona kwamba uko umuhimu wa kukutana kila mwaka kujaribu kukumbushana na kuelimishana. Sasa mwaka huu shughuli hiyo inafanyika hapa Dodoma na itafanyika tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu 2024, na mgeni rasmi atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Atakuwa ndo mgeni rasmi siku hiyo, atatuongoza wananchi wote wa Tanzania kupitia mkoa wa Dodoma namna gani ya kuhamasishana, namna gani ya kutumia barabara zetu, lakini namna gani ya kuepuka ajali. Kwa hiyo nichukue fursa hii ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, tuipe jamii yetu na Watanzania kwa ujumla elimu hii ya kutosha ya namna ambavyo tutatumia barabara zetu. Tunajua kwamba bado Tunaripoti mara nyingi ajali na wengine pia tumeshakuwa victim au wahanga wa ajali hizo. Kwa hiyo ni matukio mabaya sana, ndugu zetu wanapoteza maisha na wengine wanakuwa na ulemavu wa kutosha. Sasa hivi kuna kundi la waendesha pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda, na wenyewe mwaka huu tumewapa special package, angalizo maalum, kwa sababu tunaona mara nyingi ni kundi ambalo linapata ajali za usalama barabarani kutokana na sababu mbalimbali. Kwa sababu kwanza pikipiki zimekuwa nyingi kuliko vyombo vyovyote vya moto hapa nchini, na kwa sababu milango imefunguliwa kwa wao kama vijana kujitafutia ajira, basi imekuwa inavutia au linavuta watu wengi kujiunga katika ajira hiyo. Na hapa Dodoma umeona treni yetu ya mwendokasi au SGR na yenyewe pia kwa siku inaleta wageni wengi mno mno, karibia safari moja watu zaidi ya 1000. Na bodaboda ni hapa Dodoma ameongezeka marudufu zaidi. Juzi kwa naongea na bodaboda mmoja anasema zamani kwa wanafunga hesabu kwa shilingi 30,000, lakini sasa hivi kutokana na ingizo hilo la treni ya mwendokasi anafunga hesabu ya 100,000. Ni mshahara mkubwa mno kwa bodaboda. Sasa ile nenda rudi na waraka wake unakuta wanasababisha ajali za barabarani. Kwa hiyo tukasema pia tuje tuangalie, tuwape angalizo la kutosha, tuwape elimu ya kutosha. Lakini ukiangalia bodaboda sasa hivi kila kijiji nchini hakikosi bodaboda, na kila familia sasa hivi inamiliki bodaboda, kama sio ya chombo, ya mtu ambaye anaendesha bodaboda kufanya shughuli zake za kumsaidia ama kupeleka watoto shule, kumpelekea chakula, kwenda kununua vitu sokoni. Wengine bodaboda anaaminika ni kupeleka fedha katika mabenki. Nafikiri meneja wa benki mnafahamu, baadhi ya watu wanaamini bodaboda wao kuwapelekea fedha zao benki. Kwa ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi na inaaminika mno. Sasa wenyewe bado hawajaona ile umuhimu wa kuaminika, matokeo yake wanaona kama ni sekta ambayo ni ya kuchezea chezea. Kwa hiyo tukasema tuje tujikite hapa Dodoma kuzungumza na bodaboda na wananchi, lakini pia madereva bodaboda na bajaji na madereva wa vyombo vingine vya moto, ili kuona kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama muda wote. Ndio maana mwaka huu kuna kauli mbiu kubwa kabisa inasema endesha salama ufike salama, kwamba ukiendesha salama utawajali watu wengine, lakini utajijali wewe mwenyewe, na mwisho wa siku ile destination yako ni kufika salama. Kwa hiyo kama alivyosema mwakilishi wa benki hapa zote mbili za NMB na CRDB kwamba popote unapokuwa barabarani hakikisha mawazo yako kwamba nimeanza safari yangu, niko salama, lakini huko barabarani mpaka kituo cha mwisho nitaendeshaje? Lazima niendeshe nikiwa salama. Na kuwa salama mojawapo ni kuona kwamba dereva yuko vizuri, ana license ambayo inamruhusu kuendesha chombo hicho, lakini na chombo chenyewe sasa pia kiko vizuri zaidi. Ndio maana tunakagua, na mwisho wa siku anafika kule ambako yuko salama, kwa kuangalia watumiaji wengine wa barabara, huenda kwa miguu, watoto wa shule, wafugaji ambao wanavusha mifugo yao, na kila mtu ambaye anatumia barabara kwa siku hiyo. Kwa hiyo niseme tena na tena, ndugu waandishi wa habari, kwamba tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024, kama tulivyokaribishwa na mwenyeji wetu kufika pale uwanja wa Jamhuri Stadium, uwanja wa michezo wa Jamhuri, kuhudhuria sherehe hizi, basi tufike kwa wingi. Kutakuwa na shughuli mbalimbali pale ambazo zitasaidia sana sana kutoa elimu. Kutakuwa na mabanda ya maonyesho ya sekta mbalimbali kuanzia wauza spare, wauza spare za magari, wauzaji wa magari wenyewe, wauza pikipiki, wauza bodaboda, madaktari ambao wanatibu watu, lakini halikadhalika wasafirishaji wa aina mbalimbali watakuwepo. Siku hiyo tunategemea pia madereva kina mama ambao wanasafiri kwenda nje na malori. Siku hizi akina mama hawasubiri kuwezeshwa, wenyewe wanaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo wako akina mama wanaendesha malori makubwa kwenda Zambia, Malawi, Kongo na maeneo mengine kufuata mizigo. Siku hiyo atapita na malori yao kuonyesha umahiri wao, lakini alikadhalika tutakuwepo na vijana wa halaiki kuonyesha baraza kutimiza miaka 50, lakini tutasikiliza na saa za viongozi wa juu kabisa, wao wakisema ni taifa limesema. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na shughuli nyingi, kutakuwa na burudani za kila aina kuanzia vizazi vipya, kizazi kipya kule Kenya wanaita nini? Gen Z. Kwa kutakuwepo na Huku Tanzania tunaita kizazi kipya, wao wanaita Gen Z. Kwa hiyo watakuwepo kizazi kipya na muziki wao, watakuwepo watu wa Singeli na muziki wao, wale wanaopenda utamaduni, entertainment watakuja hapa kwa treni ya SGR kupambana na timu ya mkoa wa Dodoma na watakabidhiwa zawadi kubwa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano ya kuhamasishana na vijana wetu wa bodaboda na watu wengine ili kuona kwamba shughuli zinaenda vizuri. Ndugu waandishi, najua ni siwachoshe sana, lakini kikubwa cha kuzingatia baada ya hapa ni kwamba tarehe 26 mwezi wa 8 ni wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo itaenda sambamba na baraza lenyewe ambalo linaandaa wiki hiyo kutimiza miaka 50. Jubilee ni miaka mingi sana, nusu karne. Kwa hiyo tunajivunia mambo mengi ya baraza siku hiyo, ambapo baraza litazindua strategic plan au mpango mkakati wa kupambana na ajali, kwamba miaka 50 tumeona ajali bado zipo. Kwa hiyo je, miaka 50 inayokuja tufanye nini? Kwa kutakuwa na plan maalum ya kitaifa itazinduliwa, lakini alkadhalika ukaguzi wa magari na vyombo vya moto unaendelea. Tumesema hili ni eneo muhimu sana. Kila chombo cha moto lazima kikaguliwe, iwe pikipiki, bajaji au gari. Kwa sasa hivi ni hiari, lakini baada ya tarehe 26 mtu yoyote ambaye gari yake au chombo cha moto akikaguliwa atasimamishwa asiendelee na safari yake ili ikakaguliwe kwanza kituo cha polisi, afu baadaye atapata hiyo sticker au certificate ya ukaguzi kwamba gari lake linafaa. Na kama gari ni bovu litarudishwa garage likatengenezwe, lije likaguliwe tena upya. Tukiona linafaa kwa matumizi ya barabara za umma, basi hilo gari ndio tutaliruhusu kwa kuipa stika maalum ya usalama barabarani. Kwa hiyo pia tuhamasishe wamiliki wa vyombo vya moto wakafanya ukaguzi kwa hiari katika hizi siku chache zilizopita kabla hawajakamatwa. Ni wiki muhimu sana kwa sababu baadaye polisi tuongeza ule muonekano wetu barabarani kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto, tukiamini mojawapo ya njia ya kupunguza ajali barabarani ni kuona kwamba chombo kinachotumika kipo salama, ni madhubuti cha kutosha, kinaweza kubeba abiria au kumfikisha huyo mtu anapokwenda akiwa salama na watu wengine pia wakiwa salama.